That Baba one day.
That the greetings
Hey, hakuna mtu aliwahi fikiria kwamba baba sasa huyu ni nini mbaya? Ni nini mbaya?
in between the interview.
Why you passing in between the interview?
Niko kazi, niko janta, niko wera.
Uko kazi katikati ya show?
Niko kazi. Sasa floor ikuwe chafu na mimi niko mwenye.
Na ungengoja wakati mwingine ku clean studio? We, Kevo ni gani hizi? Ungengoja katikati, weka hizi vitu huko kando na ni Kimbi Kimbi. Ungengoja katikati ni wakati weka sasa unaweka karibu na hapo ni mgeni anakuja.
Wacha.
Hujui Simba bwana.
No, don't near here.
Oh my God. Ni nini na watu wa baba?
Hii ni ofisi yangu.
Hey, don't near here.
Hii ni ofisi yangu.
Okay, weke hapa basi, weke hapa basi. Umenisumbua sana, unataka kuingia na show umekosa. Wamechoka kuosha nyuma ya vyombo za habari.
Huyu tutamfanya mob justice.
Utafanya mob justice wewe. Wewe unakaa hapa hujaenda maandamano?
So unajua tofauti, kuna tofauti kati ya hii maandamano ya sasa.
Hebu kaa chini useme nimekuangusha. Wewe ni kiti ya Simple Boy lakini wewe ndio unakaa.
Unajua hata nitoe kofia. Unajua kuna tofauti ya hii maandamano ya saa hii na ile yetu.
Tofauti ni gani?
Hii ni digital.
Ah,
Maandamano inapangwa internet. Maandamano mpaka simu inaenda maandamano. Unaona?
Alisema
Laptop inaenda maandamano.
si lazima upload picha.
Na sio ni tofauti na yetu.
Maandamano yenyu ilikuwaje?
Lazima ukuwe na mawe, mawe ni part of us. Lazima ufuate mahali baba anaenda.
Basi hii baba hakukua.
Sasa hii ni Gen Z bwana.
Wewe uko na maandamano ya Gen Z?
Ai ya ongere yao. Mimi ni Gen Z original.
hey.
Gen Z wapi wewe?
Niko na
Kimbi Kimbi wewe ni kijana, wewe ni mzee bana. Wewe huwezi kuwa Gen Z, wewe ni mzee.
Ofweneke wewe ulinisa.
Hey, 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 hey.
Pole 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 pole. Kumbe ilikuwa tuongeleshana vibaya matusi tena. Wewe si Gen, wewe ni Gen Z, uko sure ni Gen
Nani na mtu mwenye anasema mimi si Gen Z?
Z?
Do they know me? Walinisa.
Qualification ya Gen Z ni nini? Ni kama unajua qualification ya Gen Z ni nini?
Qualification ya Gen Z, kitu ya kwanza lazima ukuwe na meno 32.
Hiyo ni qualification ya kwanza ya Gen Z.
Hiyo ni one. Lazima ukuwe unajua mambo ya digital. Qualification ya tatu, lazima ukuwe kuanzia 18 years kurudi huku mbele.
Sasa huku mbele ni gani? Wewe uko wewe ni 8, wewe ni 35 years kwenda juu.
18 and a half manani, wacha kuchoma hivi.
Kimbi Kimbi wewe ni mtu eti na juzi umeoa mzungu.
Hey.
Sasa si hiyo ni premature marriage yao.
Ai.
Hey, yeah.
Unajua kuna vitu vingine inakuanga premature.
Oops, marriage.
Kuna vitu nasema premature death, premature marriage, premature eating, premature sleeping. Sasa hiyo ni premature marriage.
Ilikuwa premature marriage.
Hiyo imeposore bwana, hiyo imekuja tu kwa njia.
So unasema na leo vile baba aliongea, jana vile baba aliongea akasema dialogue.
Anyway,
Was it baba alisema premature dialogue?
unawacha nikwambie, advisor wa baba raundi wameua baba.
Yes.
Advisor baba, unajua iko upande mbili. Hii mshimeno ni kali. Ku make decision kwa hii mambo ya baba. Umejigine. Gen Z wamekaa wananiangalia. Watu wa baba pia wamekaa wananiangalia. Anyway, mtu aliniibia si ati anaitwa P mwenye alikuwa na advice baba. Unajua maadvisor wote walikuwa wako vacation.
Ai.
Walikuwa vacation. Sasa mwenye alipatikana karibu na tena alikuwa na haraka ni Salasya. Salasya aka advise baba.
Si Junet.
Salasya! Ya hiyo atango bwana.
So unasema Salasya ndo ali-advise baba.
Salasya. Hebu angalia advice ya Salasya. Angalia.